Guys, kuna kitu ambacho napenda kushare na nyinyi. Siku ya birthday yangu huwa siku excited sana kusherekea. Ni kwa sababu ni tarehe ambayo tukio baya sana lilinitokea. Ni tukio ambalo sitaweza kulisahau. Na ni ngumu kulisahau kwa kweli. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2009. Ilikuwa siku ya birthday yangu na ilikuwa hiyo jioni. Siku hiyo ilikuwa siku ya Jumatatu nakumbuka. Na siku hiyo tulikuwa Mwanza, right?
Yeah.
Yeah, tulikuwa Mwanza na
Naishi Mkolani.
Mkolani kule juu juu kidogo kule.
Yeah.
Ilikuwa ni siku ambayo Sky alikuwa na kipindi Radio Free, kilikuwa kinaitwa, yeah, kipindi kilikuwa kinaitwa Usiku wa Mahaba.
Usiku wa Mahaba.
Kwa hiyo kila Jumatatu anaondoka nyumbani kwenye saa 1 hivi, saa 2 anaenda kwa ajili ya kujiandaa kuingia kwenye kipindi cha saa 4. Kipindi kilikuwa kinaruka kuanzia saa 4 usiku. Kwa hiyo amejiandaa vizuri akaondoka, nimeandaa chakula, amekula, amejiandaa akaondoka. Nikawa nimebaki mwenyewe kama kawaida yangu, nilikuwa nabaki mwenyewe. Na nilikuwa mjamzito kipindi hicho Cameroon, right? Miezi 8.
Yeah.
Yani siku yoyote kuanzia hapo nilikuwa najifungua. Kwa hiyo ameenda kazini, nimebaki mwenyewe nyumbani na nilikuwa naangalia TV na nini. Kwa hiyo imefika kwenye saa 5 hivi, saa 5 na kitu hivi, nikawa nasikia kama footstep nje, vishindo vya kama watu wanatembea.
Kabla hapo nakumbuka nilipokuwa radio nikakwambia, nikakuchezea wimbo wa Jeremiah, Birthday Sex.
Yeah.
Yeah, so kwa hiyo wakati uko chumbani umelala ulikuwa unanisikiliza. Aha.
Yes, na actually huo wimbo
Haupendi.
si upendi na nilitokea kuchukia sana sana sana. Si upendi hata nikiusikia tu somewhere au wapi, yani kwa kweli naweza nikaondoka, yani nikaondoka hilo eneo nisiusikie kabisa huo wimbo, au nikaweka kitu kingine, either earphone masikioni au headphone, nikawa nasikiliza kitu kingine. But ilivyofika kwenye saa 5 kama na kitu, saa 5:30 hivi, nikawa nasikia footstep nje. Vishindo vya watu wanatembea. Nikapuuzia, nikasema saizi mbona bado mapema, watu bado wako nani, hawajalala, watu wako macho bado, wengine ndo pengine wanarudi majumbani hivyo yani. Kwa hiyo nikapuuzia. Baadaye nikapitiwa na usingizi nikalala. Nimeshtuka, ilikuwa kwenye saa 7 usiku hivi. Nashtuka, yani mwanga wa taa taa ina tochi kali, yani mwanga unapita juu ya paa hivi, yani kama unaona kabisa inatembea. Nikajiuliza ni nini hiki? Nikaamka, sikuwasha taa, nikaamka. Ile bado akili za usingizi na nini zina yani ile akili sasa inanijia. Baada ya kushtuka kutoka usingizini, nikasikia kishindo kikubwa sana cha mlango kubamizwa na jiwe. Kwa hiyo hasa kile kishindo bado akili nikashtuka, bado akili ikawa haijaja. Ni nini hichi kilichotokea? Ile bado tu niko nanyanyuka kitandani na nashangaa watu wanaingia chumbani. Wametoka, wamepita sebleni wakawa wameingia chumbani. Walivyoingia chumbani, mmoja akaniamrisha, akaniambia toa hela, toa simu. Unaona ile toa hela, toa simu, huku ananipiga macho, ananipiga tochi machoni, mwanga wa tochi machoni. Na yale matochi sijui waga yakoje, yale matochi yana mwanga mkali.
Marefu yale.
I don't know, but ni mwanga mkali kiasi kwamba akikupiga nayo machoni lazima unaona giza. Yeah. Kwa hiyo nika yani giza, nikawa sioni baada ya kunipiga ile tochi machoni, nikawa sioni, nikawa naona giza. Toa simu, toa hela. Nikamwambia mimi mbona sina simu wala sina hela. Wakawa mwingine akawa, walikuwa kama watatu hivi. Mwingine yuko sebleni, afu walioingia chumbani wawili. Akawa anavuruga mle, nani kwenye ile shelf, anafungua drawer, anavuruga, anatupa. Yani sijui hata walikuwa wanatafuta nini, I don't know, labda hela kama walivyokuwa wanadai. Akawa yule sasa aliyeniamuru nitoe simu nitoe hela, akawa anafunua mito, akafunua mito akakuta na simu. Simu si hapa, afu nasema hauna simu, akaichukua ile simu. Sasa mimi sijui, nadhani wanasemaga kwamba jambazi ama ukivamiwa usimwangalie machoni. Mimi nikawa nimepiga yani sasa niko kitandani nimepiga magoti, nikaambia nimewambia sina hela, nimekwambia sina hela, mbona mnanivurugia chumba changu? Alafu nikamwangalia yule aliyekuwa amesimama sasa kitandani, amenielekea mimi, amesimama kitandani. Nikamwambia mimi sina simu wala sina hela. Baada ya kuichukua na hii ni nini? Kwa hiyo akasema, aha, unajifanya mjanja, ngoja sasa tukuonyeshe. Sasa hiyo kauli mimi yani alivyosema hivyo nikaanza kutetemeka. Nikasema wanataka kunifanya nini hawa? Kwa afu unakumbuka nilikuwa nimesuka marasta eh? Nilikuwa nimesuka marasta mabutu.
Okay.
Tena unakumbuka nilikuwa najisuka mwenyewe.
Yeah.
Baada tena ndo nilikuwa nimemaliza tu kujisuka na ndo siku hiyo hiyo wakawa wamenivamia. Kwa hiyo nilikuwa nimesuka marasta. It's like yani kama nilikuwa nimeona kuna kitu ameshika mkononi, nimeona kabisa ameshika kitu mkononi, ananyanyua anataka kunipiga nacho. Kwa hiyo kitu ambacho kilinijia, yani nikawa nimekinga mikono, yani nimeweka mikono hivi hivi, mikono yote miwili nimeshika hivi kichwani. It's like kama yani na mbona yani naongea kwa huruma yani. Kwa hiyo yani nikashangaa, yani kitu kimetoa kichwani, yani kwa nguvu sana kiasi kwamba yani mpaka masikio yaliziba. Yani masikio yani masikio yaliziba, yani nikawa nasikia yani kama yani sijui wadudu wanalia kwenye masikio. Basi nikasikia kitu kizito, yani kitu kimetua kichwani kwenye utosi, kitu kizito sana kiasi kwamba kilivyonipiga mpaka masikio yakawa yameziba, nasikia kama wadudu wanalia kwenye masikio. Lakini kipindi hicho wakati ananyanyua hicho kitu nilikuwa nimemuona ananyanyua, kwa hiyo nikakinga mikono kichwani. Nilivyokinga mikono kichwani na hicho kitu kilivyotua kichwani, yani kilifikia, maana huu mkono niliuweka juu namna hii, kwa hiyo kilifika kwenye hichi kidole, hichi kidole kilipata nani hii, kilipata crack, kili nani kabisa. Unakumbuka ni walienda wakaniambia hichi kidole kimevunjika hospitali, kwa kilivunjika hichi kidole. Lakini namshukuru Mungu kwa kufanya hivyo, kwa sababu nadhani nilivyoweka ile mikono, pressure ya ile nondo ile ilipungua kidogo. Pengine angenipiga direct bila kuzuia na mikono, nisingekuwa naongea hapa sasa hivi kama mnavyonisikia. Baada ya kunipiga vile, nikawa nasikia kitu yani maji, yani kama nimemwagiwa kitu cha moto. Nikamwambia, mbona mnanimwagia maji ya moto? Mbona mnanimwagia maji ya moto? Kwa nini mnanimwagia maji ya moto? Unaona eh? Nilivyo nahoji vile, yani hapo sielewi kinachoendelea. Afu nasikia ni kichwa kinauma, sisikii vizuri. Nilivyo ile mbona nasema mbona mnanimwagia maji ya moto, huku naangalia mikono. Baada ya kuona damu ndo sasa akili ikaja kwamba sio maji ya moto ila ni damu. Kwa hiyo damu zilikuwa zinachuruzika, zinamwagika kutoka kichwani. Kumbe walikuwa wamenipiga na nondo. Yule sijui ni huyu jambazi sijui nani alikuwa amenipiga na nondo kichwani, ambayo ilipelekea ni kwa kweli yani nipate, yani ni sijui nisemeje, yani kwa sababu nilikuwa sisikii, masikio yalikuwa yameziba, nasikia tu kama wadudu wanalia, yani ile nguvu ile ya nondo ile. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba sio maji ya moto ni damu, yani baada ya kama dakika kama 2-3 hivi nikawa nasikia kizunguzungu, naona yani giza, nasikia sauti kwa mbali kwa mbali, nikadondoka kitandani. Nilipodondoka kitandani nimekuja kushtuka pako kimya.
Yani ni kama kaupepo fulani hivi kalinipiga, nikashtuka. Nilivyoshtuka bado sielewi elewi, baadaye nikajua kwamba ni kitu gani kilikuwa kimetokea. Nikanyanyuka, nilivyonyanyuka ile nanyanyuka nikadondoka kwa sababu yani sina nguvu, nasikia kizunguzungu, damu zimechuruzika sana, yani zimetoka damu kiasi kwamba yani damu zimetoka zimenyonya godoro mpaka zikapenya chini, zikawa zinachuruzika chini. Nikanyanyuka, nikawa ile nimenyanyuka, nikajikaza kwa nguvu, nikamwambia Mungu, naomba unipe ujasiri, naomba yani nisimame, niende nikawashe taa, maana nilikuwa sioni, giza, nikawashe taa ili warudi tu, yani nishakata tamaa, warudi waje wanimalizie. Kwa hiyo nikanyanyuka, ile nanyanyuka nashusha miguu kutoka kitandani, ile nasimama nikadondoka, siwezi, yani sina nguvu. Ile nanyanyuka, nasimama, nashuka kutoka kitandani, nasimama, nikadondoka tena, siwezi yani kwa sababu sina nguvu, nasikia kizunguzungu kutokana, nadhani kutokana na damu nyingi sana kutoka. Kwa hiyo nikawa natambaa, nashika ukuta, natambaa, natambaa, nashika ukuta ili na ukuta ndo unanipa balance ili niende nikawashe nini switch ya taa. Kwa hiyo nikanyanyuka, nikanyosha mkono, nikawasha ile switch ya taa, nikaangalia, tulikuwa na simu ya mezani, unaikumbuka eh?
Ya TCL.
Ya TTCL, simu ya mezani. Kwa hiyo nikaangalia, nikavuta ule mkonga, nikaona hawajakata waya. Kwa hiyo nikabonyeza namba ya simu ya nani? Ya Sky. Nikampigia. Nikamwambia uko wapi? Akaniambia ndo niko njiani narudishwa na dereva nyumbani. Nikamwambia fanya haraka njoo uje unipeleke hospitali. Unaona?
Nimevamiwa.
Nimevamiwa. Kwa hiyo ile baada ya kusema vile nadhani nikadondoka hapo chini. Sasa sijui ulifanyaje eti? Ulimpigia nani ndo kuconfirm? Ulikuwa huamini? What happened baada ya mimi kukupigia simu?
Na tulikuja moja kwa moja ni nyumbani, ndio tukakuta, kwa sababu wa jamaa walivamia like the neighborhood, watu wengi walivamiwa siku hiyo. Kwa hiyo tulikuta watu wengi wameshatoka, jirani huyu amepigwa, huyu kafanya hivi, kafanyaje. Yeah. Ndio nikakukuta huko kitandani pale, damu zinakutoka, but ulikuwa very strong that day.
Yeah.
Ulikuwa nadhani haukuwa hata unalia, nakumbuka. Ulikuwa haukuwa unalia, ulikuwa yani sijui ulikuwa umepata shock sijui nini, ulikuwa tu normal yani, lakini hivyo ulikuwa in a very bad shape.
Actually baada ya kukupigia simu wewe nikawa sikuelewa, maana nikadondoka hapo. Baadaye tena nikanyanyuka, yani nikajikaza, nikatambaa, nikaenda kitandani nikakaa. Baada ya kukaa yani hapo sasa nachowaza ni mtoto wangu aliyeko tumboni. Yani hicho ndicho ambacho kilikuwa kinaniwaza. Nikasema hivi, hebu Mungu naomba unipe ujasiri, naomba unipe ujasiri nijikaze. Yani mwanangu tu, yani mwanangu apone. Yani hicho ndicho ambacho nilikuwa nawaza. And sorry. Hicho ndicho nilichokuwa nawaza zaidi zaidi, mwanangu tu aliyeko tumboni. Na nilikuwa naomba ufike haraka uje unichukue mnipeleke hospitali. Hicho ndicho ambacho nilikuwa nakiomba zaidi. So namshukuru Mungu walifika wakanichukua kunipeleka hospitali Bugando. Kwa kweli ni tukio ambalo sitakaa nilisahau. Na baada ya kurudi unakumbuka, yani kwa siwezi kufanya kitu chochote, ukaona nisaidia most of the things.
Yeah, makidole kwa kimeumia, nilikuwa nakuogesha.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sky alikuwa ananiogesha.
Alafu kanyoa kipara.
Ilibidi ninyole. Actually nilinyoa kipara kwa sababu nilipasuka hapa kichwani nilichanika, sikumbuki nilishona nyuzi ngapi, lakini zilikuwa ni nyuzi nyingi. Kwa hiyo ilibidi waninyoe, walininyoa nywele zangu na nilikuwa na nywele ndefu sana. Walininyoa wakaninani, kwa hiyo ikabidi nije nimalizie tu kunyoa zote nikawa kipara. Lakini Sky alikuwa ananisaidia kila kitu. Kwa kweli I have an amazing husband.
Thank you. But nakumbuka nilichukia sana Mwanza kipindi hicho, na nakumbuka nilitaka nihame.
Yeah. Actually kitu ambacho Yani toka kuanzia siku hiyo nadhani hata wiki moja mbele nilikuwa ni, yani ulikuwa ukikaa na Sky hivi unamuona, you can see him shaking. Yani ulikuwa yani alikuwa anatetemeka.
Nilikuwa na hasira sana.
Yani ukikaa naye wiki imepita, lakini ukikaa naye unamuona kabisa anakushika hivi, unamuona kabisa mikono inatetemeka. Yani he was shaking, ulikuwa unatetemeka, I don't know why.
Hasira, ala sio uoga, nilikuwa na hasira sana. Yaani tamani iwe movie nigeuke steering, watafute wale jamani wapige dushua dushua dushua. Lakini ndio hivyo haiwezekani. But trust me, hicho kipindi ambacho nilichukia sana kuishi Mwanza. Na kama unakumbuka ilichukua muda mfupi sana tukahamia Bugando. Wewe ulienda nyumbani Kiomboi ukajifungua, then ukanikuta nikiwa nimehamia Bugando tayari.
Yeah, nakumbuka na unakumbuka mama mara ya kwanza alivyopiga simu alikwambia au umemtafuta binti mwingine mwenye sauti kama ya mwanangu, kanipa niongee naye na mwanangu ameshakufa.
I say kwa kweli ilikuwa ni trying times. Ilikuwa ni kipindi cha majaribu sana, na ukiona mtu amevamiwa na unakumbuka, ukawa unasema afadhali mimi sikuwepo kwa sababu ningekuwepo ingekuwa
Yeah. Actually nilimwambia afadhali ukuwepo kwa sababu I think wangemuumiza vibaya sana. Kwa hiyo nilimshukuru Mungu sana kwa Sky kutokuwepo pale. Yani nilimshukuru sana Mungu, akasema afadhali haukuwepo.
yeah.
Yeah.
Lakini yani kuanzia kipindi hicho mtu anaitwa jambazi nilimchukia sana, na naomba Mungu sana isije katokea tena au kwa mtu yeyote ambaye ameshawahi kumtokea kitu kama hiki. It's a very bad experience.
Yani toka siku hiyo nimekuwa ni mtu yani unajua kulala ule usingizi ule unalala, unajua umelala lakini yani nasikia kila kitu kinachopita nje. That's my life. Kwa hiyo nimekuwa yani toka siku hiyo nimekuwa nalala ule usingizi ambao nalala lakini nasikia kila kitu kinachofanyika nje. Mtu akipita wapi huko nasikia. Yani nasikia kila kitu na nakuwaga sina amani sana kama Sky akiwa usiku labda ameenda labda kwenye amealikwa labda kwenye event fulani ama nini, au labda yuko na washikaji zake huko wanapiga story kina Lelomi kina nani. Kwa hiyo yani nakuwa sina amani kiukweli, nakuwa sina amani. Yani ninaweza nikakaa macho mpaka asubuhi. Niko macho tu yani. Na nisipate usingizi. Ndio maana nakwambiaga please baby don't do this to me. Ukiwa unatoka huko at least wewe unawahi kurudi saa 6, saa 5 wewe usharudi nyumbani.
Yeah, na shukuru kwamba at least umesahau, kwa sababu kipindi kile, I mean, baada ya tukio ilikuwa worse, ulikuwa una raha na nini. But najua ni experience ambayo naikumbuka zaidi kama ukisimulia hivi, na nimefurahi kwamba leo umeisimulia bila kushake ama kulia kufanyaje.
I'm really strong. I'm a strong woman.
Yeah, very very strong. Mwanamke wa nguvu.
So guys, hiyo ni sababu ambayo kwangu mimi birthday waga sizishobokei sana. Ni kitu ambacho kinanikumbusha hilo tukio. Ni siku ambayo inanifanya nakumbuka tukio baya sana ambalo limewahi kunitokea. That's why birthday kwangu waga sizichukulia ni ile kufanya sherehe, party, nini, yani ile kupadi, yani ile kunywa, kufanya nini, yani hapana. Yani naonaga sijui, yani inanikumbusha nani. So I think I have to do, yani inabidi nifanye mara moja, pengine nikifanya naweza nikasahau totally kabisa, though ni tukio ambalo siwezi nikalisahau kiukweli. Yeah. So I thought niliona ni vizuri ni share na nyie experience ya kitu ambacho kwa kweli nadhani sidhani kama kuna mtu anapenda kupata experience kama hiyo ya kuvamiwa. Unaona, sidhani kama kuna mtu anapenda ama anaomba. Ni kitu kibaya sana na naomba Mungu sana kisikutokee, kwa sababu unaweza Kwanza inakuharibu kisaikolojia, yani una nani sana, inahitaji courage sana kuweza kusahau na kunani. So I'm a strong woman na nilijikaza sana sana kwa sababu kama ningeweza kuwa sijui pengine labda ingenisheki zaidi, yani pengine hata ningeweza hata kumpoteza mwanangu kwa sababu ndo alikuwa mwanangu wa kwanza Cameroon. Pengine ningeweza kuwa legelege, pengine labda ningeweza kumpoteza mwanangu. Kwa hiyo nilijikaza sana na nilimwomba Mungu sana anipe ujasiri ili niweze kuvuka salama na hatimaye niweze kumpata mtoto wangu ambaye ndo nilikuwa niko kwenye siku za mwisho kuweza kujifungua. Kwa kweli namshukuru Mungu, lakini I think inabidi nifanye party moja amazing sana ambayo labda naweza baada ya kuifanya naweza nikasahau hilo tukio. So guys, yeah, ni kitu ambacho nilipenda kushare na nyinyi mashabiki zangu. So naombea sana kwa wote kitu kama hichi kisije kikawatokea katika maisha yenu. Asanteni sana na nawapenda sana. Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.